Sasa huyu ni Melita Oletenges ambaye anatujuza zaidi kuhusiana na habari hii. Melita, hebu tufahamishe, je, ni barabara zipi ambazo zimeratibiwa kufungwa leo?
Na barabara kabisa mwenzangu Nick, ukiwa studioni hapa tulipo sasa hivi ni makutano ya barabara ya Valley Road na vile vile barabara ya Cathedral ambayo inaelekea vile vile katika mahakama ya Milimani, lakini kwa sasa barabara hii imefungwa, na kama unavyoona nyuma yangu maafisa wa trafiki wanawaelekeza waendeshaji magari wanaotumia barabara ya Valley Road na kuelezea kwamba hawawezi kutumia barabara hii ya Cathedral Milimani na wanawarudisha, manake sasa barabara hii imefungwa. Akumbuka kwamba idara ya polisi ilikuwa imetangaza hapo jana kuwa barabara kadhaa zitafungwa, barabara ambazo zinaelekea katikati mwa jiji la Nairobi. Hii ni kwa sababu ya uamuzi huo ambao unatarajiwa kutolewa na mahakama ya upeo majaji 7 kufuatia kesi iliyowasilishwa mahakamani kupinga matokeo ya uchaguzi uliopita. Kwa hivyo hii leo baadhi ya barabara zimefungwa na sio tu barabara hii ambayo imefungwa, lakini vile vile barabara ya Ngong Road itafungwa katika makutano ya Ngong Road First Avenue ambayo inakaribiana na jengo la bima ya afya humu nchini, na waendeshaji magari vile vile wameambiwa kuwa wanaweza kutumia barabara ya Haile Selassie. Vile vile barabara hii ambayo tuliko sasa hivi ya Cathedral Milimani vile vile imefungwa, na pia barabara ya Cathedral Road Haile Selassie katika makutano hiyo vile vile itafungwa, na vile vile waendeshaji magari wameambiwa kuwa watatarajiwa kutumia barabara ya Haile Selassie kuungana na njia ya Ngong Road. Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba barabara hii ambayo ni ya Valley Road hii leo, kama unavyoona magari ambayo yanapita hapa si nyingi kama ilivyozoeleka, lakini hii inamaanisha vile vile manake barabara hii inaungana na barabara ya Kenyatta Avenue ambayo inaingia jijini Nairobi. Basi inamaanisha kuwa magari ambayo watakuwa wakitumia barabara hii leo yatakuwa machache sana. Unaona hiyo ni ambulensi ambayo sasa hivi pia imeelekezwa kutumia njia mbadala. Wanaoruhusiwa kutumia barabara hii Nick, ni wanaofanya kazi kotini pekee. Akumbuka pia vile vile idara ya polisi ilikuwa imeonya mikusanyiko ya watu nje ya mahakama na kusema kuwa hiyo haitoruhusiwa. Yote haya ni kwa minajili ya kudumisha amani hata taifa linapongojea uamuzi huo kutoka kwa mahakama ya upeo, majaji 7 ambao wanatarajiwa kutoa uamuzi huo. Kwa hivyo bila shaka tunaona kuwa pia Wakenya wengi wamefunga biashara zao. Tumeweza kutembea katika jiji la Nairobi na tumeweza kuona pia biashara kadhaa zimefungwa, watu wakisubiri kusikia kutoka kwa mahakama ya upeo vile vile. Je, ushindi wa William Ruto utaidhinishwa na mahakama au mahakama inaweza kusema kwamba basi Wakenya warejee debeni tena kwa uchaguzi upya? Kwa hivyo hii ndio taswira halisi iliyoko katika barabara hizi ambazo zimefungwa tayari. Kumbuka kwamba idara ya polisi ilikuwa imesema kwamba watafunga barabara hizi masaa mawili kabla ya kutangazwa, na sasa imetangazwa kwamba uamuzi huo utatolewa saa 6 mchana. Kwa hivyo taswira ndio hii. Waendeshaji magari ni wachache na vile vile mabarabara haya yamefungwa ili kuhakikisha tu kuna watu wachache ambao wanaweza kufika mahakamani, ikiwa tu ni wale wanaofanya kazi mahakamani pekee ambao wanaruhusiwa kutumia barabara hii ya Cathedral Milimani. Hiyo ndio taswira kwa sasa. Ni tutazidi kuwajuza watazamaji wetu mengi yanayojiri kutoka maeneo haya.